Ili kile tunachoomba tutekeleze, hata ingekuwa mwezi mzima.
Kila mtu apambane na hali yake.
Namjulisha kamanda niko kituo cha polisi hapo, aje anisaidie, au sio? Kwa sababu ndio ana namba zangu za simu.
Leo Juni 26 mwaka 2024 tumeshuhudia kamanda wa mkoa wa Mwanza akitoa namba yake ya simu kwa wafanyabiashara kwa yote yule atakayefanyiwa fujo. Tunafahamu leo ni siku ya pili kwa mkoa wa Mwanza juu ya wafanyabiashara ambao wamefunga maduka yao kwa kile ambacho wamekitaka kwamba serikali iweze kuwaona na kufanya nao mazungumzo ili kuondokana na changamoto za kodi holela holela ambazo zimekuwa zikiibuka. Kumekuwepo na picha mbili kati ya wafanyabiashara ambao wametamani kufungua na wale ambao wao wameendelea kuleta mgomo kwa kutokufungua kabisa maduka yao, na wananchi kutoka maeneo mbalimbali hususan hapa mkoa wa Mwanza, wananchi kutoka mikoa ambayo imeizunguka mkoa wa Mwanza huwa wanakuja ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kununua bidhaa na kupeleka kwenye mikoa yao na kwenye halmashauri ambazo zimeizunguka jiji la Mwanza. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana za watu ambao wanafika jijini Mwanza hapa na wanakosa huduma. Sasa mapema hii leo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa polisi DCP Wilbrod Mutafungwa akiwa kwenye doria amefika mtaa wa Lumumba na kuzungumza na baadhi ya wananchi na wafanyabiashara wa eneo hilo na kuzungumza nao na kuwahakikishia kuwaondolea hofu, usalama upo wa kutosha na watahakikisha wanaendelea kuwalinda wananchi na wafanyabiashara wa maeneo haya. Nikimnukuu amesema, mtu anafungua duka lake eti anaogopa mtu mwingine kumfanyia fujo, asifanye biashara yake vizuri. Doria yetu imelenga kuwaondolea hofu ya aina yoyote kama mkoa ulivyokuwa salama. Jeshi la polisi tunaendelea kujipanga kwa kuongeza askari watakaokuwa kwenye doria za magari, miguu na pikipiki, amesema Kamanda Mutafungwa. Wafanyabiashara ambao wameanza kufungua maduka yao, sisi tunahimiza wafungue kwa sababu hawatafanyiwa kitu chochote kibaya na mtu yeyote. Sisi ndivyo tulivyojipanga, hivyo kusiwe na visingizio vyovyote vya kukosa usalama katika mkoa wetu, amesisitiza Kamanda Mutafungwa. Amewataka wafanyabiashara wanaotishiwa wasifungue maduka yao, watoe taarifa kwa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, na akawa ametoa namba yake kwa yeyote yule ambaye atafanyiwa fujo, basi apige simu yake mara moja kama vile ambavyo unashuhudia katika video hii. Karibu sana, mimi ni Pasco Kadushi, Jembe FM.
Niliingia mjini jana nikasikia maduka yafunguliwe, lakini kwa hofu, unajua unaweza ukaacha kufanya kazi kwa kutokana na hofu ulionayo, kuona wengine wamefunga maduka, ukajiuliza kama utafungua duka unaweza ukavamiwa. Lakini leo nimeamkia mjini nikasikia vyombo vya ulinzi na usalama wametuhamasisha eti hamna shida, wao wako barabarani watatulinda, eti biashara tufungue biashara kama kawaida. Alafu na kuna kingine, kuna kamzigo kangu nakuja kusubiria hapa, kalikuwa njiani, ina maana kama watanitafuta wakinikosa sipo dukani, na maana kila mtu, kila abiria achunge mzigo wake. Kwa hiyo mimi kwa ufupi ndio hivyo, inabidi kama hata leo kwenye mtandao Dar es Salaam nimeona kwenye YouTube nimeona wakuu wa wafanyabiashara wanawaambia watu wafungue maduka, kama hilo swala, kama wamheshimu rais, kama ni masuala ya kiserikali, eti wao watashughuliki. Na maana inabidi watu wafungue maduka wafanye kazi, mambo mengine tuachie serikali. Kwa ufupi ndio hivyo. Hilo hata likikugusa ni swala la kuelewana tu, sio mpaka mtu atumie mabavu. Ni swala la kuelewana, ni kuelewana na ngazi za juu, sio la kufunga maduka. Kila mtu apambane na hali yake. Kupunguza, watakaa chini, wataelewana tu, wataelewana. Kila jambo ni kukaa chini, mnaelewana. Fungue biashara tu. Hata hapa nyuma nimeona kwa mwenye maeboebo, hata jana maduka mengi yalifunguliwa. Wafungue biashara tu, wafungue biashara.
Kwa jina naitwa Mawazo Hussein, ni mfanyabiashara mtaa wa Lumumba. Tuna kadhia hii ambayo ipo Ambazo tunahitaji madai yetu sisi wafanyabiashara yatekelezwe. Yapo mengi ambayo yamekuwa kwetu ni kero katika biashara. Iwapo kuna watu wengine wanabakia kuyazusha mengine ambayo si sahihi katika miongoni mwa madai yetu. Sasa vitu hivi vimekuwa endelevu, tumekuwa tukikutana mikutano mbalimbali na mawaziri wa biashara, tumekutana na wawakilishi wengine jiji, kero ziko chungu nzima, lakini tunapokupeleka inabidi sasa tutumie msimamo wa kusimamisha biashara ili madai yetu yatekelezwe. Hapo ndipo tutakapoenda. Kwa hiyo mimi kwa matakwa yangu kwa wote, kwa wafanyabiashara, tulikuwa tunaomba msimamo huu uwepo mpaka madai yetu yatakapokuwa yametekelezwa. Yapo madai mengi hasa kuhusiana na ushuru mbalimbali wa jiji. Watu mnalipa ushuru mara tatu ambao unakuwepo wa jiji. Bado kuna service levy, ambazo service levy ni kodi ya huduma. Huduma hizi tunazo nyingi, tunalipa parking za magari, tunalipa taka na kodi zingine ndogo ndogo, tutalipa fire, tutalipa nini, zote hizo wanakusanya jiji. Lakini bado kuna serikali kuu, kuna vitu vingine ambavyo bado wanachukua kodi hizi bila utaratibu. Tatu, bado kuna bili ambayo ilikuwa inatolewa katika bunge, faini ya milioni 15. Kama watu tu ilikuwepo faini ya milioni 4 ilikuwa inashindikana kulipa, inapokuwa inabidi unaomba kulipa kwa awamu mpaka miezi 12 ndipo unamaliza milioni 4. Leo milioni 15 utailipaje? Linakuwa tatizo kubwa sana, ambapo milioni 15 kuzilipa na kwa kazi. Swala la kuweka faini kubwa si hoja ya kutoa tatizo, kwani mtu ukiua unauawa na wewe unakwenda kunyongwa, lakini bado watu wanaua. Si hoja ya kuweka faini kubwa kwamba ndio unaondoa tatizo. Kama milioni 4 na kwa shida kulipa, unalipa kwa mwaka mzima kwa installment. Leo milioni 15 zitalipika? Licha ya kwamba watu wengi tuna mtaji mdogo. Watu wanadhani kwamba biashara hizi, kwamba unapokuwa mfanya biashara basi umekuwa tajiri. Basi watu ungekuwa ndani ya miaka 5 wote tumekuwa tajiri. Watu tunatafuta dona tu ya kula na watoto, ya kula na dagaa, wala si kula kwa hali ya juu. Hivi biashara tunazozifanya kwa hali ngumu sana. Kuna wakati mtu ulali unafuatilia biashara yako, lakini zote watu wanakuja kukusanya fedha kiurahisi tu, ambavyo wanataka serikali ichukue kiasi kikubwa. Sisi hatukatai kulipa kodi, tunahitaji serikali inapata kiasi, na sisi angalau watoto wetu wanapata dagaa za kula. Sisi kama wafanyabiashara wa Lumumba tuko tunaomba serikali ichukue hatua za haraka kero zetu kuzitekeleza. Zipo na viongozi wetu wameziweka, na sisi zingine ambazo tunazozijua hizi zilizopo, na zipo zingine kubwa tu ambazo zinakuwepo za mambo haya ya makodi kuwa makubwa. Kwangu binafsi na wafanyabiashara wengine, nilikuwa naomba na shida zetu tulizonazo na tabu zetu, kwa sababu sisi watu wote tunategemea kupata dagaa humu, lakini tuendelee kujibana. Kuna wakati wa dhiki, ile kile tunachoomba tutekeleze, hata ingekuwa mwezi mzima.